Karibu msikilizaji kusikiliza historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Ni fursa kwako kuongozana na Mtakatifu Rita mwenyewe katika hija hii ya maisha yake, kuanzia kuzaliwa kwake, utakatifu wake mpaka kufa kwake. Mwandaaji wa makala hii ni Padri Erastus Elias Mgani. Ungana nami msimulizi wako Eric Mlindima katika sehemu ya 8. Karibu. Hapa ni kwenye chumba ambamo niliishi siku zangu za mwisho na nilikata roho mnamo tarehe 22 Mei mwaka 1457. Humu ndani ya chumba changu nilikuwa mgeni kwa ulimwengu na kwa baadhi ya masista, maana niliishi ndani ya kuta nne za chumba changu na sikutoka nje. Nikiwa humu ndani toka mawio ya jua hadi machweo yake, kuendelea hadi mawio mengine. Lugha yangu ya Yesu ilikuwa sala. Niliishi kwa Ekaristi Takatifu tu, maana muda mwingi chakula cha hapa duniani kilikataa mwilini. Naona utashangaa kusikia kuwa niliishi kwa Ekaristi Takatifu pekee. Huu ni ukweli, kwani ukipenda sana na kukumbatia mambo ya kimwili, baada ya muda hata roho yako inageuka na kuwa ya kimwili. Bali roho iliyozama katika mambo ya kimungu hugeuza hata mwili kuwa wa kiroho. Kwa hiyo mwili huu wa kiroho haukusikia njaa wala maumivu ya kimwili. Yesu pia ametuambia jambo hilo. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kipindi hiki watu wengi hata toka nje ya Kashia walikuja kwenye konventi ili kunipa pole. Wengine waliniomba niwaombee, niliwaombea na walipona. Habari hizi zilienea sehemu mbalimbali na kuwavuta watu wengi zaidi na kufanya Kashia kituo cha hija tangu nikiwa hai, na Kashia ikafanywa kituo rasmi baada ya kifo changu. Sina la kujivunia, bali Mungu atukuzwe milele. Siwezi kusimulia namna ilivyokuwa siku ile ya pekee kwangu, kama mwandishi mmoja alivyojaribu kuandika kuwa kwa watu wengi kifo ni maumivu, lakini kwa watakatifu kifo ni siku ya kuzaliwa mbinguni na ni siku ya sikukuu kwa Wakristo wanaoimba sifa zao kwa shangwe. Hakika hii ilikuwa siku ya kuzaliwa kwangu mbinguni. Siku tatu kabla ya Yesu hajafika kunichukua, nilipata furaha ya ajabu. Nilikuwa na amani nisiyoweza kuieleza. Nilimwomba mama mkuu nipate sakramenti ya wagonjwa. Baada ya kupata sakramenti ya mpako mtakatifu, niliomba baraka ya mama mkuu kwa niaba ya jumuiya ya masista wenzangu. Sijui kusimulia kilichonipata baada ya hapo, maana maumivu yote makali ya kidonda niliyoyapata kwa muda wa miaka 15 na uzito wa mwili wangu vilitoweka mara. Halafu nilimwona mama mkuu anakuja pale nilipolala kufunga mikono na macho yangu. Nikiwa hali hiyo, na pamoja kwamba macho yangu kidunia ilikuwa imefungwa, nikamwona Yesu akiongozana na mama yake Maria wakija kunichukua. Masista wenzangu walisikia nikijisemea, ni mpendwa wangu, tazama anakuja akiruka mlimani, akichachawa vilimani, na tena ondoka mpendwa wangu, mzuri wangu, uje zako. Nikasikia sauti tamu ya Yesu masikioni mwangu ikiniambia, inuka mpenzi wangu, mzuri wangu, uje zako, maana tazama kaskazini imepita, masika imekwisha, imekwenda zake, maua yatokea katika nchi. Tokea hapo nikaungana na Yesu milele. Nilizaliwa mbinguni tarehe ile ile ya kuzaliwa duniani, 22 Mei mwaka 1457. Huo ulikuwa mwanzo wa sehemu ya pili ya miujiza mingi iliyofanyika baada ya kifo changu. Daima namshukuru Mungu na nitaendelea kumshukuru kwa ukuu wake kwangu. Nami naungana na Mama Bikira Maria kusema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mimi mjakazi wake. Baada ya kifo changu tu, kengele za makanisa mbalimbali ya hapa Kashia, kuanzia kengele ya konventi yetu, zilianza kujigonga zenyewe, ikiwa ishara kwamba milango ya mbinguni tayari imefunguka kuipokea roho yangu. Mlio wa kengele kipindi kile ilikuwa wito wa kuja kanisani au taarifa kuwa kuna kitu kimetokea. Waliposikia kengele usiku, watu wa kijiji cha Kashia wakatoka majumbani mwao kuja kuona nini kimetokea. Mwili wangu sasa ulianza kutoa manukato mazuri ya ajabu, tofauti na ilivyokuwa wakati wa uhai wangu. Wakati wa uhai wangu, kidonda changu kilikuwa kinatoa harufu mbaya na watu wengine waliogopa hata kunisogelea. Kutokana na hilo, mwili wote ulikuwa umebeba harufu mbaya ya kidonda hiki kitakatifu. Mambo sasa yalibadilika, kwani kidonda kibaya na kitakatifu kilianza kutoa manukato mazuri na matakatifu.
Kumbe utakatifu wa Mungu mara nyingine unajificha katika harufu mbaya. Wagonjwa wanaonuka, yatima waliosahaulika, wafungwa na wageni. Siku hizi manukato hayo huwa yanajitokeza kwa wingi kiasi cha kuenea eneo lote la basilika, hasa kama kuna ombi limepokelewa na Mungu kupitia maombezi yangu. Kwa nafasi kama hiyo, mara wasikiapo manukato hayo, masista wanagonga kengele kubwa ya konventi yetu kama ishara ya kumshukuru Mungu kwa kujidhihirisha kwake kupitia unyonge wangu. Wakati mwili wangu ulikuwa unaoshwa na kuandaliwa, watu wa kijiji cha Kashia walikosa uvumilivu kabisa. Walitaka kuniona haraka, mimi ambaye wengi waliniita tayari mtakatifu. Baada ya kuandaliwa mwili uliwekwa kwenye jeneza la kwanza lililokuwa la kawaida sana kama ilivyokuwa desturi ya kuwazika masista wakati huo. Halafu mwili ulichukuliwa kwenda kwenye kikanisa cha konventi yetu ili kila mtu aweze kuniona na kutoa heshima zake za mwisho. Jeneza lilifunguliwa ili watu wapate kuniona, ikitegemewa kuwa lingefungwa muda mfupi tu baadaye. Unajua nini kilitokea? Jeneza hilo halikufungwa kwa muda wa miaka 138 iliyofuata. Miaka 10 baadaye, mwili uliwekwa kwenye jeneza la pili lililotengenezwa na seremala wa hapa Kashia aliyeitwa Kiko Barbaro. Fundi Kiko Barbaro alipokea muujiza kutokana na imani yake kupitia maombezi yangu. Huyu akiwa mbele ya mwili wangu alisali kwa imani akisema, kama ningekuwa mzima ningetengeneza jeneza zuri zaidi kwa ajili yako. Kwa sala hiyo nzuri, upande mmoja uliokuwa umepoza mkono na mguu ulipona hapo hapo. Kwa furaha kubwa alikwenda kutengeneza jeneza zuri la pekee na lililopambwa kwa sanaa za kipekee. Hili ni jeneza uliloliona kwenye chumba kile nilichofia. Cha kushangaza, jeneza la kwanza liliungua na moto, ingawa mwili wangu haukuungua kabisa, ili litimie neno lililonenwa na fundi Kiko kuwa mwili wangu utawekwa kwenye jeneza zuri zaidi, na ili kuenzi muujiza wa uponyaji wa fundi Kiko. Pembeni ya jeneza hili la pili ipo michoro mizuri iliyochorwa mwaka 1457 na Antonio kutoka Norcia. Jeneza hili lina vipimo vya urefu wa mita 1.59 toka kichwani hadi miguuni, sentimita 40.5 za upana wa mabegani na sentimita 35 za upana upande wa miguuni. Kwa vipimo hivi unaweza kutambua sasa kuwa Mungu alinipa mwili mdogo na mwembamba wenye urefu wa sentimita 157. Katika picha unaona picha zilizochorwa pembeni ya jeneza hili. Juu ya jeneza unaona picha yangu baada ya kifo changu nikiwa nimelala chali huku nimefumba macho na mikono imefungwa kukatiza tumbo langu, tayari kuchukuliwa kwenda mbinguni. Hii ni picha inayofanana kabisa na sura yangu mara baada ya kufa, maana aliyechora picha hii alikuwa ananiangalia nikiwa nimelala kwenye jeneza. Chini ubavuni mwa jeneza, katikati ni picha ya Yesu mfufuka akitoka kaburini akiwa anafumbua macho na mikono yake imefungwa kukatiza tumbo lake. Kichwani kwake amevaa taji la miiba ambamo mwiba uliotoka na kunichoma. Kushoto kwako ni picha ya Maria Magdalena akiwa ameshika jagi la mafuta yenye marhamu akimkabidhi Yesu mfufuka. Mafuta hayo ni alama ya ushindi na utukufu wa Yesu. Kulia kwako ni picha yangu nikiwa nimeshika mkono wa kulia mwiba uliotoka kwenye taji la miiba la Yesu na kunichoma kwenye paji la uso. Nataka kumkabidhi Yesu mwiba huo na kumwambia asante Yesu kwa kunishirikisha utakatifu wako. Mkono wangu wa kushoto, angalia picha iliyokuzwa hapo chini. Nimeshika tuzo ya rozari. Rozari mkononi ni ishara ya maisha ya sala niliyoishi na nimeshiriki mateso pamoja na Mama Maria. Ukiangalia vema utaona mimi na Yesu tuna vidonda vibichi, mimi kwenye paji la uso na Yesu kwenye mikono yake na ubavuni mwake. Hii ni ishara ya ushindi katika mateso. Picha hii naipenda sana, kwani inayaeleza mambo mengi niliyoyapenda na niliyoyafanya kabla na baada ya kifo changu.
Mpenzi msikilizaji, bila ya shaka umeelimika na kufurahi kufanya hija hii na Mtakatifu Rita mwenyewe toka kijiji cha Roccaporena hadi Kashia. Nawe usisite kusali na kumwomba Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia ili usaidiwe katika maombi yako. Ungana nami katika sehemu ya 9 kusikiliza historia hii ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa heri.